Maamuzi, usichelewe. Ziko sababu chache kwa nini unatakiwa kufanya maamuzi. Moja, kuzingirwa na giza kila upande. Huwezi kuona chochote gizani. Huwezi kufanya chochote gizani. Huwezi kufanya safari ukiwa gizani. Unahitaji nuru. Giza halifai kukuzunguka kwenye maisha yako. Mbili, kukosa access ya kulitumia jina la Yesu. Niseme hivi, sio kila mtu ana access ya kulitumia jina la Mungu. Wengine wamezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefanya nini? Tumishi, acha kaa chini kwanza, mimi nihubiri injili, wewe kaa chini utafanya baadaye. Kuna watu wamezuiliwa. Yaani akisema katika jina la Yesu, hamna kitu kinakuwa. Wewe unataka kuwa mtu wa namna hiyo? Labda niwaambie kitu. Mtu yote ambaye anamilikiwa na mapepo hana access ya kuliita jina la Yesu mpaka mapepo yatoke. Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu. Kuna watu hawaruhusu kulitaja jina la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu huyu hana kibali cha kulitaja jina la Bwana, lile jina la Bwana likamfanyia maajabu. Sasa hii tayari ni sababu kwa nini anatakiwa kufanya maamuzi ya kuambatana na Yesu. Yaani mtu aambatane na Yesu kindakindaki, sio kijuujuu. Mwanadamu anatakiwa awe real, original, OG, sio photocopy. Kuna mtu yani bado hajafanya maamuzi yale ya kweli ya kuambatana na Yesu kikweli kweli, bado. Nitaeleza sifa zake za huyu mtu. Yaani bado hajafanya yale maamuzi ya kindakindaki kweli kweli yale. Na kwa kuwa hajafanya maamuzi ile ya moyoni yale, na Yesu pia na yeye hivyo hivyo anachelewa kufanya maamuzi ya moyoni juu yake. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Atasema simuoni Mungu, aonekane kwa sababu hata na yeye haonekani kwa Mungu. Yaani Mungu haonekani kwako kama wewe ambavyo huonekani kwake. Wewe unamshangaa na yeye anakushangaa. Kwa hiyo wote mnashangaana namna hii. Mwangalie jirani yako, mwambie sio muda wa kushangaana, ni muda wa kufanya maamuzi. Huyo anajiuliza, sasa Mungu mbona haji? Mbona Mungu hatokei? Natoa sadaka zangu. Mwaminifu kutoa fungu la 10 hivi, lakini sheria zingine hatimizi. Tatu. Hizi ni sababu kwa nini unahitaji kufanya maamuzi. Kuzimu iliyo kinyume na maisha yako. Matatizo na mateso ya kuzimu yanapokuwa yanakukabili usiku na mchana. I say. Shida zinaitwa shida za kuzimu. Zinatesa. Leo linatoka tatizo hili, kesho linakuja hili, ama yanakuwa matatizo yote yako pamoja. Unapoona hali ya namna hii, usichelewe kufanya maamuzi ya kuambatana na Yesu kindakindaki. Yesu anataka umpe moyo wako wote, sio kipande. Kama ambavyo unajua kumpenda mke wako, unajua kumpenda mume wako, unajua kupenda mtoto wako, unajua kupenda mama yako, unajua kupenda baba yako, unajua kupenda nini? Kuna mwingine anapenda kitambi chake, mwingine anapenda sura yake. Yaani sura anailemba usifanye mchezo. Mwingine anapenda mwili wake, anataka uvae muda wote vizuri. Mwingine anapenda tumbo, anataka ale vizuri.
Mungu zaidi. Mungu anataka apendwe zaidi, ana wivu. Kuna mtu hapa atatoa sadaka yake 1000, ila ametoka nyumbani amekuja hapa kwa 3000, anarudi kwa 3000. Elfu ngapi? Alafu sadaka anatoa buku, kampa bodaboda shilingi ngapi? Buku 6. Anarudi hapa anapitia mahali, piga nyama, si unajua juu weekend hii, piga nyama pale kitimoto 25,000, kunywa na soda yake 2-3. Akirudi nyumbani 30,000 imeisha, ila kanisani katoa buku. Mungu anakuangalia. Sasa ukifika mahali unamhitaji Mungu, na yeye anasema hata mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa nakuhitaji, ulikuwa huonekani, kwa hiyo na mimi sionekani. Umepanda na wewe unavuna unachopanda. Sema amen. Mwangalie jirani yako, Mungu ana wivu. Mwambie Mungu wako ana wivu. Mpage kilicho kizuri. Punga mkono wako namna hii. Nani ameelewa? Wewe angalia nyumba unayopanga, unayodaiwa kodi, watoto ulionao, ada unazolipa. Alafu angalia kwa mwaka. Hivi huo unamchangiaga Mungu kanisani shilingi ngapi? Unaweza ukakuta gharama ya maisha ya mtu labda ni milioni 15 kwa mwaka. Kanisani katoa 200,000. Yaani Mungu anakutazama anasema hivi huyu. Ndio maana unakuta wanaobarikiwa kanisani ni wachache. Wengi wanakuwa wasindikizaji tu ili wasikose mbinguni. Ila wanaobarikiwa kweli kindakindaki ni wachache. Na ukiwafuatilia wote wanaobarikiwa kanisani ni watoaji. Wanafuata ile mambo matatu aliyofuata nani? Solomon. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alimpenda Ibrahim? Kwa nini Mungu alimpenda Daudi? Kwa nini Mungu ampende Solomon? Kwa nini Mungu alimpenda Joshua? Alimpenda Daniel? Walifanya hayo mambo mangapi? Matatu. Mungu kwanza. Mpe matoleo afurahi, alafu nimfanyie ibada. So wewe unaanza ibada, alafu vingine vyote umeviweka pembeni. Hutaka umuone Mungu. Punga mkono namna hii. Mungu ndo anajua ramani, anajua kesho yetu ikoje. Kuna mambo atatuongoza tuyafanye leo ili kesho tuje tuokoke kwa kile tunachofanya leo. Baada ya miaka kupita kwenda mbele, anasema wale waumini wote wale waliokuwa hawana hela, wana mashamba tu, yani hawana hela, ndio mamilionea kanisani. Sababu ikiwa ni nini? Kutoa. Kwa hiyo humu ndani usije ukasema mimi sina. We muongo, unacho. Mbona unakula? Leta hata hiyo sukari ulionayo, hata kikombe kimoja ulichonacho, lete hapa. Kuna mtu hana sukari hapa, tutampa. Mungu atakukumbuka wewe kwa kutoa sukari, kutoa mahindi, kutoa chumvi ili kumsaidia mwingine, atakubariki. Mbona mjasema amina nyewe wapendwa? Mtu asiseme sina cha kutoa, mwongo. Labda hajafafanuliwa utoe nini. Usitoe nywele zako tu, ila unacho cha kutoa. Waumini wanaokuwa maskini kanisani miaka yote ni wale wasiotoa. Wanapenda maombi yao. Yarari karabosa karabosa karamashanda rabakuri rabasekeribu yanda ramakuri. Hamna kitu chochote kwenye maisha kinatokea. Ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako, penda kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa. Ni maamuzi. Kukosa baraka za Mungu. Utakapoona baraka za Mungu hazionekani kwenye maisha yako, sasa unachelewaje kufanya maamuzi ya kweli kweli? Jamani, kwa muda mrefu nimetangaza kujenga hapa. Mambo yalikuwa mengi. Namwambia Mungu, hata kama sina watu, nipe nguvu nijenge. Hata kama na watu watano, Nipe nijenge, niinulie tu watu. Kama kuomba tumeomba kweli. Tunaanza hii kazi, wala sio siri, ni kitu cha kuhamasisha. Ni mtu mmoja ananiambia, "Pasa, mimi natoa hii michuma yote hapa chini, nyie tafuteni vingine." Jamani, namwambia Mungu, sasa ukiniletea watu 10 kama hawa, Filipo si atahubiri injili mpaka Kenya? Sio kwamba huyo mtu hana mahitaji ya kufanya nyumbani. Mungu kajifunua kwake. Na wewe usichelewe kuomba Mungu ajifunue. Mwambie Mungu jifunue, unataka mimi nikufanyie nini pale kanisani? Miaka miwili mitatu mbele, kama utapanda mbegu yako vizuri kwa Mungu leo, miaka miwili mitatu mbele, wewe utakuwa bora kuliko ndugu zako. Msile peke yenu. Ukila peke yako, Biblia inasema unachukua hela unaingiza kwenye mfuko huu, mfuko uliofanya nini? Tunahitaji vifurushi kadha wa kadha tuwe navyo. Kwa mfano, unahitaji kifurushi cha Trinity, wanasema Utatu Mtakatifu, Baba Mungu, Mwana na nani? Hivi unataka kuwa nacho. Yaani Baba uwe naye vizuri, Yesu uwe naye vizuri, na Roho Mtakatifu uwe naye vizuri. Unahitaji kifurushi cha nini? Cha karama, vipawa. Yaani uwe muumini fulani ambaye una vipawa vya rohoni, una vipawa vya mbinguni. Sio kimoja, viko vingi. Wakorinto wa kwanza 12:4-9 anaeleza. Unahitaji kifurushi cha damu ya Yesu, jina la Yesu na neno la Mungu. Hivi vyote unavihitaji. Lakini unahitaji kifurushi kingine muhimu kwako. Unahitaji baraka na uzima wa milele. Sio tu uende mbinguni, hapana. Hapa duniani utembee na baraka ya Mungu. Ukiita damu ya Yesu imeshuka, ukiliita jina la Yesu limeshuka, ukilitaja neno la Mungu linafanya maajabu. Hivi ni vifurushi, ni faida. Wale ambao hawajafanya maamuzi hawana faida yoyote wanaoipata katika haya ninayoyasema. No blessing. Anaweza kuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, lakini no blessing. Anaishi maisha ambayo hayana baraka chini ya jua. Unanyanyasika kama wengine, unateseka kama wengine, unahangaika kama wengine, unapigana kama wengine. Yaani unaishi maisha fulani, yani kama hasla fulani. Kwenye Ukristo hakuna husttle. We don't hustle. Yaani usijipe nickname ukasema mimi ni hustler wa Yesu bwana. Hakuna hustler. Sisi ni makuhani na wafalme watakatifu. Tushapewa nickname zetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Bana, natamani mchangamke nyie. Sema haleluya.
Haleluya.
Hey! Tuko pamoja au unawaza nyumbani? Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji upako, unahitaji na nguvu ya Mungu. Yaani ukitembea utembee na neema ya Mungu. Ukiongea maneno unaongea maneno yana neema ya Mungu. Sio unaonekana unapoteza muda kwenye mazungumzo yako. Unahitaji ushindi na mafanikio. Vinaenda pamoja hivi. Unahitaji ustawi na maendeleo kwenye maisha yako. Kesho yako inatakiwa iwe njema kuliko jana. Mwaka 25 unatakiwa uwe ni mwaka wa maajabu, wa furaha sana kuliko mwaka 24.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na tumefanya maombi, tunasema Bwana auvike taji ya wema mwaka 25. Huu mwaka uende vizuri, Julai iende vizuri, imalize vizuri, Agasti ije vizuri, imalize vizuri. Hatutaki mabaya, mabaya yakija tunayaamuru kwa jina la Bwana, maana tuna access. Tukisema toka, inatoka kweli. Tukisema nyamaza, inanyamaza kweli.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mahali fulani anasema utajiri na heshima viko kwangu, si ndivyo? Hizi ni packages. Maisha ya muumini hayataki kuwa maskini, hayataki kuwa katika umaskini. Anasema mimi ndio Mungu nikuponyaye, wala sintaleta magonjwa ya Umisri. Kuna time inafika magonjwa haya mapya hayaruhusiwi kuingia ndani. Tunakomaa yale ambayo yako ndani yatoke, sio magonjwa mengine yaje. Changamoto ambazo ziko pale na pale, yani inatosha. Sasa hapa bana, hapana, hakuna changamoto nyingine kuingia ndani, ila hizi zilizo ndani humu napambana zitoke, na zikitoka unasema basi nataka kuishi maisha ya uhuru, maisha ya amani. Sema amen. Life success is possible. Kitu ambacho nimekifanyia utafiti, nimezunguka kwenye nchi yetu hii karibu nusu na robo ya mikoa yote nikienda kuhubiri Injili. Kitu ambacho nimekigundua, waumini wengi wako chini sana. Waumini wengi hawazichangamkii fursa za mbinguni. Waumini wengi wanaishi maisha ya kawaida na wataendelea kuishi maisha ya kawaida. Mbinguni wanatushangaa. Watu hawana upako na wako kanisani. Watu hawana neema na wako kanisani. Hawawezi kusababisha muujiza wote kutokea. They are in the church. Na kanisani wanaenda every Sunday. Wanaishi wakipitia maumivu na shida zile zile za wazazi wao, wajomba zao, shangazi zao. Wanasema tu mimi sitaki, lakini hawana maamuzi ya dhati katika hicho wanachosema. Ni lipi ambalo Yesu hawezi kutatua kwangu, hawezi kutatua kwako? Lipi? Kiwango gani cha maisha wewe unataka kwenda Yesu hawezi kukupeleka? Kiwango kipi? Yesu anaweza kuinua matajiri humu ndani, lakini sharti wafanye maamuzi. Yesu anaweza kutupa umri humu uzee, hamna kufa. Yaani humu ndani wote tukawa tunashuhudia watu wanaishi, hakuna kuzika yule wala yule, watu wanazeeka. Inawezekana. Ni maamuzi. Mimi nimeamua kanisani kwangu hatutazika muumini. Ni maamuzi ya mchungaji wa aina hii, nimeyafanya, siziki mtu hapa. Mimi mwenyewe sifi, wewe haufi, kwa ujumla hatufi. Biblia inasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua uhai. Mimi nimechagua uhai. Nimechagua uhai, niwe hai mimi pamoja na wote wanaozaliwa pamoja na mimi. Sema amen. Piga kelele za shangwe. Nimechagua baraka. Nataka Bwana nibariki. Nataka Bwana abariki na walio pamoja na mimi. Hatutaki kuishi maisha ya ukata. Ukata unanuka, ukata una harufu mbaya.
Yes.
Ukata haufai kuwa rafiki yako, haufai kulala nao wala kuoga nao bafuni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu yote ambaye anatembea kwenye ukata anaishi maisha ya aibu. Sawa sina, ila acha nimtafute Mungu kanisani. Acha nimtafute Mungu. Acha nisome maandiko yake yanasemaje.
Ndio.
Amesema kama utazingatia utakuwa kichwa na sio mkia.
Ndio.
Kama utazingatia utakuwa juu na sio chini. Kama utazingatia kazi ya mikono yako itabarikiwa.
Amen.
Kama utazingatia.
Amen. Yes.
Anasema hautakopa wewe, ila watu watakuja kukopa kwako.
Woo.
Kama utazingatia, kama utafanya maamuzi kweli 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 kweli, mimi nitakuwa adui yako.
Amen. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Sema yeah. Sema yeah. Hebu simama bwana, mtingishe jirani yako, mwambie wewe bwana. Pendwa, maamuzi. Watu laini laini sana, wanataka vitu vilaini laini, wanataka kazi nyepesi nyepesi.
Hawataki kazi nzito, kazi ngumu, nyepesi. Hivi nikuulize swali. Hebu tumjadili aliyetuumba. Katengeneza milima, katengeneza bahari, katengeneza misitu, katengeneza wanadamu wote, katengeneza wanyama, wadudu wote, aina ndege za wote unaowajua, katengeneza. Hii ni kazi nyepesi? Okay. Sisi kumbuka, sio photocopy ya Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sasa alichokiumba ni chepesi chepesi pia. Ukiona mtu anapenda vitu vyepesi vyepesi, kachomekewa na shetani. Mungu ni Mungu wa shughuli, ni mzee wa shughuli, mzee wa kazi. Watoto wake wote lazima wawe wa shughuli, watu wa kazi. Sema yeye. Kama yeye siku ya saba akasema sifanye kazi na pumzika na starehe, ina maana wote aliowaumba anataka wakishafanikiwa mambo yao wawe na muda wa kupumua, wawe na muda wa holiday, wawe na muda wa vacation, watulie wale la. Sema amen. Mungu alienda vacation, wewe nawe. Siku ya saba akasema sifanye kazi napumua, wewe je? Kuna mtu anataka kustarehe mpaka Jumapili. Shetani akikupitia akija huo mtaa anakuambia uliopo hakuachi, anakupiga. Angalia jirani yako, mwambie siku ya Jumapili unataka kulala, shetani atakugonga tu. Yaani iko hivyo. Mambo 10 yazingatie. Hii ndio tofauti ya watu waliofanya maamuzi na watu ambao hawajafanya maamuzi. Hana raha akitenda dhambi. Mtu yeyote aliyefanya maamuzi akichemka akakosea, hana raha. Uncomfortability when commit sin. Yule mwingine akifanya dhambi hajutii. Asipokwenda kanisani hajutii. Nguruwe akiingia kwenye matope anaona raha. Kondoo akiingia kwenye matope analia, anataka mtu akuje kumuokoa. Kwa hiyo kuna mtu ana tabia ya kinguruwe. Yaani ni mtu wa kujichafua, kufanya vitu, hajuti, hana machozi ya toba. Huyu hana maamuzi. Aliyefanya maamuzi akikosea anarekebisha, analia. Mbili, sifa, utukufu, heshima ni kwa Mungu kwa chochote anachofanya. Praise, honor, glory vinaenda kwa nani? Yule mwingine anafanya kwa show off, watu waone. Ukiona una karoho fulani kako huku ndani katabia, yani ukifanya mambo unatamani usifiwe, uonekane, ujulikane, yani ile namna ya kujiboost, jua huyu bado hajawa mtu wa kiroho kweli kweli. Wale wa kiroho lolote analolifanya, sifa, heshima na utukufu ni kwa nani? Kwa Mungu. Katoa maelekezo, anasema hata sadaka ukitoa mkono huu mfanye nini? Sijui. Anasema hata maombi yako pia yawe ya siri. Anasema tena, yani hata ukiwa unafunga, sio kila mtu ajue umefanya nini. Domo limekauka. Unapiga simu, mtumishi, hivi tunafungua saa ngapi? Mathayo 6 mstari wa 5 na mstari wa 16 anazungumza hayo. Kuna mtu akifunga kila mtu anamwambia nimefunga. Hiyo ni show off. Biblia inasema hivi, tayari kwa kuambia watu ushapata thawabu yako. Hutapata thawabu wa Mungu.
Hawa wanaofanya maamuzi ya kweli kweli hawa, yani hawatakagi kukosa thawabu. Kiufupi, waumini wengi wanazipoteza thawabu kwa sababu ya kutokujua sheria ya Mungu. Tatu, kile ambacho ni faida kwa wengine ni hasara kwao. Paulo anasema anayachukia yale mambo aliyoyafanya, anayaona kama mavi kwa ajili tu ya kumpata Kristo. Anasema hayuko tayari, anaona ni hasara yale mambo ya nyuma. Maisha ya maskani, kuna marafiki ya lazima uachane nao, kuna maskani lazima uachane nazo, kuna vikao lazima uachane navyo, kuna mahali ulikuwa unatembelea lazima uachane nako, kwa sababu ulikuwa ukienda hapo lazima utatenda dhambi, utamkosea Mungu. Kuna marafiki ukikaa nao dakika 2 0 washakutoa kwenye reli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki wengine waone kama mavi. Kuna maeneo ambayo ulikuwa unakwenda, hayo maeneo yaone kama mavi. Kuna mazungumzo ulikuwa unapenda kuongea, hayo mazungumzo yaone kama nini? Kama mavi. Yaani kwa mfano, oya mshikaji, mambo vipi? Sema basi tege. Haya mazungumzo yaone kama nini? Kama mavi. Maana Yesu akitokea hapa hawezi kuniambia oya mshikaji wangu Filipo unaendeleaje? Hii ni lugha ya mtu muuni muuni. Yesu sio muuni. Kama nimeamua kweli kufa kwa Yesu kindakindaki, uuni wangu uyeyuke, upotee, niwe mcha Mungu. Sema amen. Ah, piga makofi namna hii. Yaani kuna lugha zingine inabidi uachane nazo, maana zinakuvuta kule bila kujua. Sinaeleweka humu ndani? Nne. Naenda haraka haraka. Yesu ndiye mtawala wa maisha yetu. Upande ule mwingine mtawala wa maisha ni shetani. Katika kila wanalolifanya shetani, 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 unamuona pale. Sisi wale ambao wamefanya maamuzi ya dhati kweli, mtawala wa maisha yao ni Yesu Kristo. Hakuna mwingine. I say, kama kuna kitu kwenye utumishi wangu, maisha yangu na wito wangu sipo tayari kuruhusu, ni mtu mwanadamu yeyote ahusike kunitenganisha na Yesu, au tutagombana. Nitakutenga wewe, lakini usinifanye niachane na Yesu. Aliponitoa wewe hujui. Mi leo ningekuwa marehemu, nishesaulika. Mvuta bangi aliyekuwa anapiga sigara leo ameshika mic anahubiri injili, ni neema. Yaani mimi mwenyewe najishangaa, hivi ndo mimi. Yule mtu ambaye nilikuwa navaa, unakumbuka ile piga vitu vyetu, suruali unaweka hapa mlegezo. Yaani ukitembea unanesa nesa namna hii. Sema haleluya. Leo ninavaa suti. Hebu niangalie vizuri. Napendeza kama wewe, si ndivyo? Mimi sijui wewe kakukuta wapi, ila mimi muuni fulani, yani msela fulani, yani mtu wa maskani. Mimi nilikuwa kiongozi wa maskani. Nakumbuka ile maskani yangu ilikuwa inaitwa Under the Tree Camp. Ndio mhubiri, mtumishi mwenye upako na neema. Watu wanaponywa, wanafunguliwa, mapepo yanakimbia, yanasema wewe Bwana tunakuogopa. Ye. Ha! Sikuzaliwa hivi. Nilikuwa ovyo. Naingia maskani naenda kupiga ndumu. Anakuja maskari kutukamata. Mimi naambia masela, msikimbie. Msikimbie, pigeni vitu vyenu. Hawakamati mtu hapa. Askari wanakaa pale wanaangalia, wanasema Wale tunawaingia ingiaje mpaka wanaondoka. Watu usinyone hivi, tulikuwa tunatisha. Tano, ni watatua, ni wale wanaitwa amani, peacemakers wanaitwa wapatanishi, watatua changamoto. Wale wengine yani ndo wanaosababisha matatizo. Yani kuna kundi la wanaotengeneza tatua matatizo na kundi la wanaotengeneza nini? Ukimwona mtu yani matatizo matatizo matatizo, hajaamua huyu bwana. Walioamua ni wapatanishi. Hakuna cha kuwakwaza. Sema amen. Sema haleluya. Mahali popote ambapo watu wanavuruga amani ya wengine, hapo mahali pana shida. Namuomba Mungu sana pasiwe hapo. Hii ngoma haitakuwepo hapo. Kwa sababu mimi sifanani na hivyo vitu na siwezi kutengeneza hao watu. Sema amen. Yani peacemakers are for God. Peace breakers are for the devil. Anasema makwazo hayana budi, makwazo yatokage mbinguni. Huyu anayekwaza huyu anakwaza mara zote. Yani kuna mtu anakwaza afu aombe msamaha. Kwa nini aombe msamaha? Kwa nini aombe msamaha? Kwa sababu Yesu sio msamaha. Hicho anachofanya sio kwamba bahati mbaya, yani ndio iko hivyo. Sema haleluya. Sita, wamejazwa Roho Mtakatifu. Wale wengine wanatawaliwa na mapepo. They are demonized. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu unamuona ananena kwa lugha mpya. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu unamuona akiwa anaomba. Ana maombi, yana nguvu, yana mvuto, yana kibali. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ana nguvu ya kuombea watu, anapata msaada. Saba, repentance, toba. Wana moyo wa toba na wana moyo wa kutimiza huduma zao. Yaani wanatoba alafu wana huduma Mungu kawapa, wanatimiza hizo huduma zao. Wale wengine hawajui kutubu, na wale ambao wana huduma wao kazi yao kuharibu huduma za wengine. Watakuwa hapo kanisani, anajifanya huyu yuko ili kuharibu huduma ya mwingine. Kwa jina la Yesu, hakuna kujifanya kwa Yesu. Sisi lazima tujipendekeze kwa Yesu, kwa sababu kama hatutajipendekeza kwa Yesu hatupati. Yeye ndo amebeba kura ya maisha yetu, baraka zetu, ulinzi wetu, afya yetu, kila kitu chetu kiko kwake. Kama mwanaume anajipendekeza kwa mwanamke, mwanamke anajipendekeza kwa mwanaume, kama kuna chawa anajipendekeza kwa bosi, kwa mkubwa fulani ili apate chochote, kwa nini mimi nisiwe kwa Yesu? Nijipendekeze kwa Yesu nipate yale ninayoyataka. Wengine acha walalamike. Sema amen. Kuna watu wako bize kumwabudu Mungu, wako bize kufanya huduma zao. Let me tell you this. Siku ya leo Jumapili ni siku ya watu wote ambao wana huduma mbalimbali, wanajengwa, wanatengenezwa, wanahubiriwa, wanakumbushwa, wanatakaswa, wanasamehewa, wanabarikiwa. Mkishetoka hapa Jumatatu, Jumanne, kila mmoja na huduma yake anaitimiza. Yes, it's a new church. Kanisa jipya. Kuna watu tayari wako kwenye majukumu. Tumesema mpaka kufika mwezi wa 8 tukimaliza, kuna wengine tutawaita kwenye majukumu. Tunataka tukimuita mtu tuone kabisa anafanana na sisi. Hatutamwalika mtu ambaye afanane na sisi aje atuharibie. Sasa wewe njoo bwana, tumeona una kitu fulani, kaa hapa. Tusaidie.
Tunaenda taratibu, tunakuwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Tukifika Disemba tutakuwa mahali fulani. Tukifika 26 mwezi Disemba tutakuwa mahali fulani. Sema haleluya. Kila mtu ana huduma hapa. Kwa hiyo kama leo huduma yako imelala, pambana namna zote, tumia huduma yako irudi, fanye kazi. Nimemwambia mchungaji wangu hapa, waimbaji waanze kujitambua kwenye uimbaji wao, waanze mazoezi. Sasa mbona hatuna mic? Wewe njoo tu, hata mimi mwenyewe natumia mic, ni muujiza tu. Siku za kwanza kulikuwa hamna mic hapa. Kutumia mic leo ni nini? Muujiza. Mic zitakuja tu. Sema haleluya. Sisi wa imani tunaanza tukiwa sifuri, hatuna kitu na hatushangai. Yesu alihubiri Injili, wala kukuwa na mic, kukuwa na generator wala umeme, lakini Injili iliwafikia watu wakaokoka. Sembuse mimi. Sema haleluya. Kwa hiyo wale ambao wana vipawa vya kuimba, jukwaa liko wazi, njooni muimbe. Tunataka rasmi kuanzia Juma huu mwezi wa 8 tutakuwa na mic tayari, tutakuwa na kinanda tayari. Sema amen. Tutakuwa na gitaa tayari. Sema amen. Piga makofi Bwana. Wewe ukiona kuna mtu fulani anajua kupiga kinanda, kupiga gitaa, yuko kanisani kule na ana mawenge kachanganyikiwa, wewe mshuhudie, mwambie twende pale mahali wanatoa michanganyo. Ukae pale upige kinanda, sema haleluya. Kwa nguvu, by power, by fire, lazima tuvune watu, sema haleluya. Sema haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie tutatumia ubabe wa kiroho kuvuna watu na kuwaleta hapa wamtumikie Bwana. Wewe njoo tu na matatizo yako. Ukiona Yesu wangu ametatua matatizo yako, usinikimbie. Kama bado kaa, wewe nisumbue tu. Neema ya kukusaidia ipo, takusaidia tu, yataisha. Sema haleluya. Haya Bwana. Twende la 8, yako 10 nimalize hapo. Hawaangalii nyuma wakiwa wanalima, wakiwa wanafanya utumishi wao. Wao ni mbele kwa mbele. Luka 9:62 anasema mkulima ambaye ameacha jembe akageuka, Yesu anasema hafai. Sasa sisi tunataka kumfaa Yesu. Haturudi nyuma. Ni mwendo wa mbele kwa mbele. Ukimwona mtu anasonga mbele, they are best sowers, ni wapanzi wazuri, wapanzi bora. Wale wengine ni walaji wazuri. Na 10, wana mahaba ya kweli kwa Mungu wao. Wale wengine ni pretenders. Kiswahili fasaha cha pretenders, wanajifanya wanampenda Mungu ila wampendi Mungu. Yohana 4:23-24 anasema Mungu anawatafuta watu wamwabudu katika roho na nini? Kweli. Yaani ni OG, ni original. Mimi huwezi kuniambia kwamba unampenda Mungu kindakindaki katika Jumapili 4 kwa mwezi umefika 2, 2 hujafika. Hapana. Yaani kila mwezi kuna udhuru. Udhuru wa mwanamke ambao unaruhusiwa kukaa nyumbani siku ya Jumapili akiwa kwenye siku zake. Ila kuna wengine hapa na wakataliaga, naambia hapana, njoo. Kwa nini? Sina watendakazi. Waje hivyo hivyo. Safari zisikukute weekend. Yaani kanisani siku ya Jumapili uwepo kanisani kwenu upate baraka. Unajua siku ya kikukuta matatizo ndio utajua umuhimu wa kanisa na umuhimu wa mchungaji. Matatizo yapo kwenye kalenda ya shetani. Raha, baraka zipo kwenye kalenda ya Mungu. Inategemea sasa kalenda ipi inafanya kazi na wewe. Kama ni kalenda ya shetani ndio iko juu yako, tutaona tu matatizo. Lazima uwe mpanzi, uwe mtu ambaye unatoa. Ndio ile nimezungumza mwanzo wakati naanza injili yangu. Solomon Mungu akujalie wewe ukawe mtu ambaye Mungu atajivunia kama Mungu alivyojivunia Ayubu, Daudi. Mungu alijivunia Daudi akampenda. Japo Daudi alikuwa anajikanyaga kanyaga, lakini Mungu alimpenda sana Daudi. Kwa nini? Moyo. Alikuwa na mahaba ya kweli, akisema nakupenda Mungu, nakupenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe pretenders kwenye mambo ya imani. Usijifanye unampenda Mungu wakati ni uongo. Unajua yule roho wa kumcha Mungu, roho wa ibada, roho wa wivu akikaa ndani yako kweli kweli, kitu gani kinatokea? Kitu cha kwanza, kitu kinachoitwa ibada kwako ni sheria nyumbani. Ukiona nyumba yoyote ina mfanyakazi, let's say mfanyakazi, mdada wa kazi amekuja nyumbani, ninyi mnafanya ibada zenu, anaambia mimi na ibada yangu huwa nafanya, alafu wewe bosi unarizika sasa, wewe endelea na ibada yako na sisi tuendelee na ibada yetu. Hapo ndani pana miungu hii. Ukishakuwa nyumbani wewe ni mcha Mungu, sheria yako namba moja nyumbani, kila anayekuwa nyumbani kwako ibada.